Mwana wangu, kwa utashi wangu nilitaka kumpeleka mwanangu kwenye nyumba yako ili akutumikie. Bado ninaazimia hilo, lakini nifanye nini? Nimevunjika moyo.
Hivi Imran hajakwambia kwamba utazaa kijana ambaye kwamba ataponya vipofu, viziwi na mabubu na atafufua wafu kwa idhini ya Mungu? Utabiri wa Imran umetimia kama ilivyo. Ni kweli?
Ndiyo.
Unatambua kwamba manabii wa Mungu kamwe hawazungumzi kwa utashi wao. Wao wamebeba ujumbe wa kimungu.
Ndiyo, ninajua.
Imrani hajakudanganya Hanna. Huyu mtoto ni mkubwa, mkubwa sana. Ni lazima azaliwe kutoka kwa mama mkubwa na msafi. Ni mkubwa zaidi kuliko hata bibi mfano wako. Mama ambaye nyama yake, ngozi yake na damu yake vimejaa imani. Umeelewa Hanna?
Ni mama wa Masia?
Ni huyu mtoto, ni huyu huyu. Kupitia mtoto huyu atazaliwa Masia. Hii ndiyo ile nadhiri uliotoa. Mungu anajua hakuna kiumbe mfano wa mtoto huyu. Binti huyu ni mkubwa. Ni mkubwa zaidi kiasi kwamba wana wa Israeli hawawezi kutambua thamani yake. Hivyo lazima tumlinde. Ikiwa atalifahamu hili atakuwa hatarini na hatosalimika kutokana na ukatili wao.